Vipi mtu anatakiwa ajizuie kutokana na maneno? Ukisoma katika Qur'ani kuna kisa kimeelezwa cha Sayyida Maryam. Sayyida Maryam ni mama wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Wenzetu ambao si Waislamu wanamuita Bwana Yesu. Huyu Bwana Yesu tunakubaliana wao na sisi, mama yake alikuwa akiitwa Maryam. Na kupatikana kwa mimba yake ilitokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Ruhul Amin Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam, ambao wao kwa imani yao wanamuita Malaika Gabrieli. Ni habari pana sana. Sasa katika kupatikana mimba yake kwa uwezo wa Mungu kulizua maneno, kwa sababu moja katika walezi wake mzee Zakaria alikuwa akimwangalia kwa chakula, alikuwa akimwangalia kwa vitu mbalimbali. Maryam binti Imran wakati akiendelea na shughuli zake, alipopewa bishara ya kupata mtoto na akapata mimba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, yalizukazuka maneno mengi tu, yule mwanamke kwa nini familia yake, wazee wake ni watu wema, yeye ameweza kushika mimba hajaolewa, kama kaitia aibu familia yake na mfano wa maneno hayo. Qur'ani imenukuu maneno haya walivyokuwa wakisema, walisema ya ukhta Harun ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya, ewe dada yake na Harun, hakuwa baba yako mzinifu kwa lugha ya leo, au hakuwa mtu mbaya, hakuwa mtu mchafu. Ma kanat ummuki baghiya, na mama yako pia hakuwa ni msharati, au kwa lugha ya leo ni kahaba anayejiuza. Wakiwa na maana, ni maneno magumu kidogo haya, wakiwa na maana kwamba tabia ya wewe kuwa hujaolewa alafu ushachukua mimba umeitoa wapi? Ikiwa baba yako alikuwa mtu mwema na mama yako alikuwa mtu mwema, walikuwa ni wasafi, walikuwa ni watu wa ibada. Maneno ambayo yanaumiza ukiambiwa na mtu mwingine. Sasa hadithi ni ndefu sana, lakini mukhtasari wa hadithi, baada ya kuwa tayari Mariamu ameshika mimba na watu wanakwenda wanasema maneno mabaya mabaya, Mwenyezi Mungu alimpa muongozo Sayyida Maryam mama wa Isa au Yesu. Mwenyezi Mungu akamwambia, fa imma tarayina min albashari ahada faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Ili neno sauma hapa limetumika kwa Maryam kwa maana ya asiyam lugha, kwa maana ya asiyam kilugha. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema fa imma tarayina min albashari ahada? Mariamu, ukimwona mtu yeyote anakuuliza habari ya kupatikana kwa huyu mwanao, kapatikana patikana vipi, baba yake nani, ilikuwa halali, ilikuwa sio katika halali na mengineyo. Faquli, sema kumjibu mtu huyo, inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi Mariam leo nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu, nadhiri ya kufunga. Kwa hali hiyo, falan ukallima liyawma insiya, leo sitosema na mtu wa aina yoyote. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ikiwa amefunga hapaswi kuzungumza zungumza hovyo, kwamba baba yako alikuwa hivi, mama yako alikuwa hivi, ukapata ghadhabu alafu na ukasema na wewe baba yako alikuwa hivi au na dada yako alikuwa hivi vile vile, maneno mabaya. Anamwambia faquli inni nadhartu lirrahmani sawma, mjibu mtu huyo, mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu ya kufunga. Falan ukallima liyawma insiya, leo sintosema na mtu wa aina yoyote. Na kweli ilikuwa hivyo. Mariam amejifungua mtoto wake. Riwaya zinasema alikuwa amewekwa katika bereko el-Mahdi. Mahdi ni sehemu ya kumlelea mtoto au ya kumbebea mtoto. Kwa hivyo kawekwa pale kitoto kichanga maskini. Sasa watu wanakuja wanamuuliza habari, wanamuuliza Mariamu, wanakwenda kutazama kile kitoto. Walipomuuliza Mariamu hakuwajibu kwa maneno, akanyamaza kimya. Qur'ani inasema fa asharat ilaihi, akatoa ishara kwa huyo mtoto mwenyewe, mnaniuliza mie, mnanisusumika maneno mabaya mie, muulizeni huyo mtoto. Qur'ani inasema wale watu walipoambiwa vile, walivyopewa ishara ile, wakasema kaifa nukallim man kana fil mahdi sabia. Mariam, vipi wewe, sisi tuzungumze na mtoto mdogo yuko kitandani kwenye mahdi, naye ni mtoto mdogo, atasema nini huyu?
Kawaida mtoto wa kuzaliwa mwaka mmoja, miezi 6, miezi 3 hasemi. Kwa nitasema naye nini mimi huyo? Kweli alipofanya hivyo na alipowaelekeza hivyo, wakaenda. Waliposogea, yule mtoto kwa idhini ya Mwenyezi Mungu akasema maneno. Maneno yake aliyoyasema, inni abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitab, Mwenyezi Mungu amenipa kitabu ambacho kinaitwa Injil. Waja'alani nabia, na Mwenyezi Mungu amenijalia mimi kuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Shukran sana. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini naamini pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa umefaidika pia sana na umeweza pia kumsikia Sheikh Rajab akizungumza mambo mengi. Tumezungumza kuhusiana na Ramadhani 10 hili la kwanza na faida zake, lakini mambo mengi pia kuhusiana na dini ya Kiislamu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Mimi sina la zaidi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.